Kuonesha kwamba huyu mtu ni mzima, yupo, afya yake ipo nzuri, afurahi. Hiyo ndio fitra ya kawaida, ndiyo umbile la kawaida. Nitakupeni mfano kutoka kwenye kitabu chenu cha Qur'ani tukufu. Mungu anasema katika surati An-Namli, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sayyidina Sulaiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipokuwa katika bonde fulani ambalo kwenye bonde hilo kuna wale wadudu chungu. Mdudu yule mmoja kawaambia wenzake, ya ayyuhan namlu, enyi wenzangu nyie chungu chungu, nyumbani sisi kule Mkenda tunawaita sungu sungu. Udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, vishimo vyao vile. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, asije akakukanyageni kanyageni Sulaimani na majeshi yake. Wa hum la yash'urun, na wao watakuwa wala hawajali, hawana habari kwamba wanakanyaga viumbe huko chini. Neno lile alilolisema yule mdudu, Sayyidina Sulaiman kasikia kwa lugha ya yule mdudu. Sayyidina Sulaimani, Mungu aliyo miongoni mwa mambo aliyompa Sayyidina Sulaimani, lugha za ndege wote, vidudu vyote anazijua. Kumbe vidudu vina lugha zao. Kila mdudu, nyuki wana nini, wana lugha yao, panya wana lugha yao, sungusungu wana lugha yao. Kama ilivyo sisi binadamu tuna lugha zetu mbalimbali. Neno lile ni la kufurahisha, lakini ni la ajabu. Lilipokuwa ni neno la kufurahisha, na Sayyidina Sulaimani ni mzima wa akili, mzima wa afya, yuko katika fitra salima, umbile zima, alifurahi. Qur'ani inasema fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu akacheka kutokana na neno la yule mdudu. Mimi na wewe chungu chungu wanasema siku zote hatusikii na wala hatutabasamu. Tuko sawa au tumepungua? Tumepungua, hatuko kama Sulaimani. Lakini Sulaimani aliyewezeshwa na Mungu akamweka yuko sawa zaidi, kasikia, kaelewa, akatabasamu. Ndio Qur'ani inavyosema fatabassama dhahikan min qawliha. Lakini ile athari ya kufurahi kwake akasema maneno yafuatayo: Rabbi auzi'ni, Qur'ani inasema an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Athari ya kufurahi ndiyo iliyomfanya Sayyidina Sulaimani aseme maneno hayo: ewe Mungu nisaidie niweze kushukuru neema yako ulionineemesha, kwa sababu hii ni neema.
Kusikia maneno ya chungu chungu, Sayyidina Suleimani ameita kuwa ni neema. Naomba neno hilo hapo ninalolisema tieni mstari chini. Kusikia tu neno la yule mdudu, Sayyidina Suleimani ameita kuwa ni neema, na akataka kwa Mungu amsaidie aishukuru neema hiyo. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, na ile neema uliowaneemesha wazazi wangu wawili. Wazazi wake wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Kuna mtume mwanamke? Hakuna. Kuna nabii mwanamke? Hakuna. Hapo maana yake wa ala walidayya, wazazi wangu wawili, lakini aliye mwenye utume ni baba yake Sayyidina Daud. Wa an a'mala salihan, nisaidie kwa neema hii niweze kufanya mema, tardahu, utayaridhia wewe. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, uniingize kwa rehma zako niwe katika kundi la waja wako wema. Haya ndio maneno aliyoyasema Sayyidina Suleiman baada ya kufurahi kutokana na neema ya Mungu aliyempa kumwezesha kusikia maneno ya wadudu. Lakini pia ana neema ya utume, lakini ana neema nyuma, baba yake ni mtume, lakini ana neema nyuma kwamba mtume baba yake kaoa mama yake Suleiman aliyemzaa na kumlea. Hiyo ni neema, lazima uishukuru. Lakini narudia tena, tieni mstari pale niliposema mwanzo, patiwe mstari. Kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Lahab ni kafir, lakini yule ni mtoto wake, mjukuu wake. Abu Lahabi kafir mushrik, lakini kapata mjukuu. Sahihi al-Bukhari inatuthibitishia kwamba Mtume amesema Abu Lahabi kila siku ya Jumatatu, ambayo ndiyo siku aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapata ahueni. Yuko ndani ya Jahannam, lakini anapata ahueni, maana kigilasi cha maji kila Jumatatu, kwa sababu alifurahi kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Abu Lahab ni kafir. Someni ile sura Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Yuko motoni. Lakini kila Jumatatu Mtume amesema kila Jumatatu anapata ahueni mle ndani ya Jahannam kwa sababu ya kufurahi kwake kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipobashiriwa kwamba bwana kazaliwa mjukuu wako, alichanganyikiwa furaha, wala hajui mjukuu huyu tutakuja kugombana. Yani mtoto huyu sio mjukuu wake, ni mtoto wa ndugu yake. Hakujua kama watakuja baadaye kugombana. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imeteremka Qur'ani baada ya kupewa utume. Aya katika surati Yunus aya 58 kitu kama hivyo. Mungu anasema, ya ayyuhan nasu, enyi watu. Aya imeanza hivyo, ya ayyuhan nas, Enyi watu, tumekuteremshieni uongofu, tumekuleteeni rehma, tumekufanyieni hivi. Ewe Muhammad, waambie watu, waambie, maana wahudan wa rahmatan lilmu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, ewe Muhammad waambie kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Fabidhalika falyafrahu, kwa sababu hiyo watu wafurahi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Siku kama hizi Muislamu hana habari, licha ya kufurahi hana habari kama siku kama hizi ndiyo siku alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu lakini siku kama hizi hana habari, na akiwa hana habari maana yake hata hiyo kufurahi kwake haipo. Lakini wale ambao wanayo habari na wanafurahi, wanatokea Waislamu wengine wanawaambia hiyo ni bid'a, msifurahi. Jamani, kufurahia jambo lililokufurahisha ni bid'a. Yaani kufurahia jambo lililokufurahisha. Sisi tunafurahishwa kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kupewa utume wake mpaka mwisho. Tunafurahia kwa sababu yeye ndiye Mungu kamleta kwa ajili ya kutuongoa. Leo tuko msikitini, wenzetu kesho kutwa watakuwa wapi? Sehemu nyingine ambayo ni njia ya kwenda motoni. Sisi leo tuko msikitini ambayo ni njia ya kwenda, katuongoza nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unasema kwamba ni bid'a, haikuwepo, haikutokea kuzaliwa, yani mtume hakuzaliwa. Kufurahi hivi, Abu Lahabi hakufurahi? Wazee wengine wanaomhusu mtume hawakufurahi, lakini masahaba hawakufurahia risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifurahia. Ukitaka maulidi kama haya yanayosomwa msikiti wa Manyema ndiyo yasomwe wakati wa Abubakari, hiyo utakuwa umechelewa, kwa sababu mambo yote yamebadilika. Hata ile kula kwa vidole vitatu haiwezekani, kwa sababu chipsi raha yake ule na kijiti kile chembamba kile cha ndo chips, na ukiwa China itabidi ule tambi zile za China kwa vijiti vile. Kila pahala pana ulaji wake. Sasa utasema wale hawajui sunna, au utasema hilo ni jambo la kawaida la kula, sio jambo la ibada. Kula sio ibada, ukitia nia inakuwa ibada. Kula ni jambo la ada, lakini ukitia nia linakuwa ibada. Kama hujui hiyo namna ya kutia nia ili iwe ibada, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wanazuoni. Lakini itakuwa ni vichekesho kwamba Waislamu zinafika zama hizi, zama kama hizi, badala ya kuwahimiza watu wajitokeze wawe na shangwe na mtume, wamfurahie mtume, ikiwa kafurahiwa chungu chungu, aliyesema tu kamfurahisha Sayyidina Suleiman, aliyesema tu jamani, ingieni majumbani kwenu, atakuvunjeni vunjeni Suleimani, wa hum la yash'urun.
Fatabassama dhahikan min qawliha, unaona, akatabasamu akacheka kutokana na neno lake yule mdudu. Ukitabasamu na kucheka kwa sababu Mwenyezi Mungu kakuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo ni kubwa zaidi. Wanaotukataza wanataka watupoteze, wanataka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asitajwe, tutaje vitu vingine hivi, mpira nini, ruhusa tutaje, yani wallahi wale washereheshaji wa mpira walivyohifadhi majina ya wachezaji wa timu zote za Ulaya, Uingereza, Ujerumani, wapi wapi, timu zote za Hispania, timu zote za Tanzania kuanzia daraja ya kwanza mpaka ligi kuu, mtu kahifadhi majina ya wachezaji wa timu zile. Lakini huyo huyo muulize masahaba walioongoza serikali ya Kiislamu baada ya Mtume ni wengapi? Hawajui hata mmoja, kwa sababu nishawahi kuwauliza wengine, hajui, hamjui Abubakari wala Umar wala Uthmani wala Ali wala Umar ibn Abdul Aziz. Huyo ni kijana wa Kiislamu. Wakati huyo maana yake ni sisi tumekosea, hatukumtangazia Mtume na masahaba zake akawajua, tumemtangazia zaidi mpira na mambo yake, ndio maana anayajua. Watu leo, watoto wetu vidole vyao vimelemaa na shingo zao katika mtandao, kupeperuza, kupekua, kufanyaje, kuwasiliana na maneno yanayopita humo, ma anzala Allahu biha min sultan. Kama utayaona binti yako anavyozungumza na kijana mwenzake ndani ya nyumba yako, katika umeme wako unaolipia wewe, unalipa baba, umeme umeisha, unatoa hela, unarudishwa umeme. Kumbe yeye hapati kuongea na kipenzi chake, binti yako hajaoana, wana mawasiliano hayo ya kupitia mtandao. Kama utachukua simu ile, lete kidogo, alafu pekula, utizame nayo, usikilize hayo maneno ya mkweo feki, namna anavyomwambia binti yako, na binti yako msikilize anavyojibu kumwambia mkweo feki, utamuua yule. Yote hayo kwa sababu watoto hawana wakati katika mitandao hiyo hiyo kutizama habari za Bwana Mtume na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na maisha ya masahaba na maisha ya nini na nini, lakini unapata fursa alafu unawaambia kwamba kusikiliza habari za Mtume ni bid'a, ni haram, ni hivi na hivi, na wala hatusikii kuambia kwamba kutizama mambo yale na kupekua mambo yale ni haram na bid'a. Bali mtoto ukimwona binti yako ana gari mpya ndogo ndogo, ICT ile mnaita ICT, unasema kitoto kina akili hichi, yani kaja na gari ndogo, unamsifu akili, uulizi kaipata wapi? Na yeye shule kamaliza jana na kazi hajapata, lakini ana gari, kampa nani? Unamsifu ana akili tu. Yani mtoto wako huyu kwa ujanja tu wa kupaka paka rangi watu wanawake wenzie kidogo, tukishakuwa na gari milioni 20, wewe utie akili. Hayo ndiyo tulionayo Waislamu. Ninakwambieni, huu ni mwezi wa kumtaja Bwana Mtume na kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujua habari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wenzetu Bukoba ndio kitaifa itakuwa, lakini hapa Dar es Salaam Mnazi Mmoja kwa Alhaji Musa, lakini najua kila pahala wale Waislamu wa kweli watashughulishwa na kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wale Waislamu wengine hatuwakufurishi, ila tunawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze. Wao hutukufurisha sisi, lakini sisi hatuwakufurishi, tunamuongoze waijue haki kuwa ni haki, waifate.
Na waijue kuwa batili ni batili, waiache. Lakini hatutoweza hata siku moja kuacha kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatutoweza hata siku moja kuacha kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu haya yote yamefanywa na mwenyewe Mungu. Wa innaka la ala khuluqin adhim walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Sifa hiyo sirajan, hiyo ni sifa. Mungu kaona amalizie na sifa, ilitosha tu aseme inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi, ilitosha, maneno yamekamilika. Lakini Mungu mwenyewe akaamua lazima apambe, ampambe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aseme sirajan munira. Sisi dhulman, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailun lilmusallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil-ayati wadh-dhikril hakim. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم من ثوابه فاسألوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله العظيم الذي أستغفر الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى بعد فاتقوا الله عباد الله. Wiki hizi Mungu katupa mitihani miwili humo humo katika mitandao humo. Kuna watu wao kazi yao kumtukana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anavaa hijabu. Kama mnatizama huko kwenye mitandao matusi hayo yapo. Kwa nini anavaa hijabu? Haiendani na cheo alichonacho kuvaa hijabu. Yaani mtu ukipata urais maana yake uvue nguo, ndio anavyotaka, si ndio? Yaani uvue, yaani ukipata cheo, yaani mimi hapa leo nikipata uwaziri basi nivue nguo, nivae nguo anazotaka watu wengine. Hakuna utaratibu huo, wala katiba yetu haisemi hivyo. Lakini kuna watu wengine Waislamu humo humo katika mtandao humo, wao wanawaitukana Waislamu na wanamtukana mtume wa Uislamu. Mtu mmoja kasema bil harfi alwahid, anasema zina, yani almaulid aqbahu min az-zina, maulidi ni mabaya mno kuliko kuzini. Mimi nilisikiliza ile, nimesikiliza kwa makini sana, nikaona mjomba huyu pengine huyu mzinifu, ndio maana akaona inawezekana kabisa. Yaani ufananishe maulidi. Maulidi maana ni mkusanyiko wa watu wanasoma Qur'ani, wanawaidhiana, mwisho watatoa ubwabwa utakula. Wewe ukaseme aqbahu min az-zina wasariqa wa akli riba wal qatl bil harfi alwahid, anasema hivyo. Nikasema huyu lazima atakuwa muuaji, huyu mlaji riba, huyu mwizi, huyu mzinifu. Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu man ahabba shay'an akthara min dhikri, mwenye kukipenda kitu atakithirisha kukitaja japo kwa mzunguko, japo kwa mzunguko. Maulidi ya Bwana Mtume, wewe afadhali ungaliishia jamani, hii ni bid'a dhalala, ukama unani, lakini tena unataja hivyo, unasema hivyo, lakini pia hiyo bid'a dhalala hawaijui, wala bid'a hasana hawaijui, wala Uislamu wenyewe haujui. Kwa hiyo naye tunamuombea dua Mwenyezi Mungu amnyoshe, amuongoe. Sisi hawezi, hatumtukani kama alivyotutukana yeye, kwa sababu sisi kutukana haiwezekani. Kutukana sio Uislamu wala sio ushujaa. Shujaa unasimama na hoja. Kama unazo hoja, toa hoja, lakini sio kutukana. Shujaa simama na hoja, sio kukufurisha. Ukiona mtu kidogo anakukimbilia kwenye ukafiri, we kafiri we, ujue huyo hana hoja, si shujaa. Shujaa simama na hoja, panga hoja, mpangie hoja mtu mpaka anyoke. Na sisi tuko tayari kama hizo hoja zipo, ututolee mpaka tunyoke. Nishawahi kuwaita hapa, jamani, nye njooni hapa siku moja tuzungumze hapa, hawakuja. Mimi nashangaa, hoja hawaji. Mtu anakimbilia kwenye mtandao anatukana. Sasa matokeo yake utatukana mama zako, utatukana baba zako, utatukana nani, ya nini hayo yote, utakosa radhi baadaye. Unaona? Na vile mtu mwingine ukimwona hivi, kusema kweli, hata hapa mjini hapa nikiona watu hapa, hata ukimwona mtu wakati mwingine anakuja anaomba, mguu mmoja anavuta hivi, mpe shilingi 100, lakini ujue pengine huyu tayari kisha kosa radhi ya mama yake, huko ndo kakimbilia mjini hapa, ndio hivi hali ndio hii. Lakini mpe shilingi 100, hata watu bandani, mpe shilingi 100, mpe saidie. Wewe mtokea hayakuhusu. Lakini watu wengine wanaumia hivyo kwa sababu wamekosa radhi za mama zao, wamekosa radhi za baba zao, wamekosa radhi za wazee wao, wamekosa radhi za mashehe zao. Ndio kinachotokea jamani, kwa sababu tunawajua watu wengi hiyo. Kwa hiyo nyinyi anayekuja kuomba, wa amma saila fala tanhar, mpe. Lakini kama utamfuatilia, kwa sababu yani mimi mkorofi kidogo, huwa ninafuatilia watu wengine, huyu mpaka inakuwa hivi hivi. Unafuatilia unamkuta kusema kweli huko baba yake alimtukana sana, alimwambia kama wewe unaweza kunizaa, umenizaa mimi, nizae tena. Na kweli baba hawezi kukuzaa mara ya pili, anaweza? Au mama anaweza kukuzaa mara ya pili? Lakini unamtahadi maneno hayo useme wewe kwamba mama huwezi kunizaa tena. Wamefika watu kusema hayo, unaona, kwa uhuru wao wa kusema. Na kweli ukitizama mama hana uwezo wa kumzaa mtoto wake mara ya pili, lakini je, hiyo mara ya kwanza unaionaje? Hiyo mara ya kwanza mpaka leo wewe unasema hivyo, unaionaje? Lakini watu ndio wamefika mote humu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda 'an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، Washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.